Walio wameshaoana na wengine tayari wameshachafua ile nafsi ambayo Mungu alikuwa anawataka. Na ndio maana hata kwenye Hesabu tulisoma ile 24, walipoanza kuzini, waliozini na wanawake wote waliuawa. Finehasi ndiye akaenda akamalizia wa mwisho na hasira ya Bwana ikaisha. Maana yake unapochafua, unajua tungepata muda ningewaonyesha hata kuna tafiti fulani biologically ziliprove jambo hili. Sijui nitapata muda kuwapa hizo reference, ila ni wakati najifunza miaka kama ilikuwa 2018 na 19, nilikutana na utafiti kama 6 zinazoprove hata biologically unakuwa distorted kwa binti ambaye amekuwa na multiple partners na wote wameshaingiza DNA zao kwake. Na DNA si ndio utu wa mtu, si ndio jamani? Maana yake mnaposhiriki yale majimaji yakiingia, DNA carrier ziko mle, mbegu zinapoingia kuna DNA, maana yake utu wa huyu mtu uko ndani yako. Anasema hivi yule bwana ni mtafiti kutoka chuo cha Michigan na vyuo vingine, anasema zile effect za zile DNA zitaathiri kuzaliwa kwa mtoto baadaye kwa mume atakayeolewa naye. Moja akasema athari zitatokea kwenye kala, rangi ya mtoto. Mbili, ukubwa wa mtoto. Tatu, ni kuna aina ya tabia huyu mtoto ataathirika. Kwa hiyo utaona tu na kadhalika, lakini hizi ziko na effect. Sasa kama biologically wameprove, vipi kiroho? Ndio maana kiroho maandiko yanasema afanya jambo litakaloipoteza nafsi, you are not you anymore. Ndio maana ukianza zinaa, sikiliza harufu ya mkojo wako inabadilika, maana you are not you anymore. Kuna saa uelewe yani mwili ukoje, haufanyi. Huwa anawaambia hili jambo kwa sababu tayari kuna watu wana act ndani yako. Ulilala na Juma, umelala na Matayo. Matayo kwao wana mambo ya kiganga. Kwa hiyo kuna saa yana act ndani yako. Yanapoact unakuwa ujisikii kwenda kanisani, mara ujisikii nini na kadhalika. Sasa kuna vitu vielewi, unaota ndoto hazijulikani. Matayo vile vitu vilikuwa vikija, anajua huu ni wakati wa mimi kwenda kwenye kibuyu nilichopewa na hilizi niliyopewa wakati nakuja chuo, niende nikafanye hivi na hivi na hivi. Hali inatulia. Wewe ni Mkristo uliyezaliwa humu, hujui, vitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliyesema azinie hana akili. Ni kweli hana akili, maana hajajijua yeye ni nani, hajajijua amebeba nini, na yuko tayari kuuza maono yake for just a mere one act of sex. Na huwa ninawadiscourage wanaume nikifika hapa ambao wanadhani kulala na mwanamke eti yeye ndo afadi, nimewakula yule, nimemkula yule, nimemkula. Wewe ndo umeliwa. Yaani katika jambo la kufanya mapenzi anayepoteza ni mwanaume. Upande wa wanawake upo, ziko athari zake kubwa tu kwa namna yao walivyoumbwa, ila kwa upande wa mwanaume ni hatari zaidi. Kisa ambacho huwa ninawapa ni cha Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa amemaanishwa kutumia kiuno cha Sara peke yake kutunga mtoto, na viuno vyake Ibrahimu Mungu alikuwa amefunga maagano ya utajiri na mafanikio, na alikuwa ametakiwa kuzaa mtoto mmoja kupitia Sara. Ibrahimu alipolala na Hajiri akamzaa nani? Akawa ametoa na yale maagano. Ndio Ishmaeli watoto wake Waarabu wote na jangwa ya Arabia, utajiri walionao umetoka kwenye viuno vya Ibrahim. Just a single act of sex. Hello? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mahusiano, hakikisha umezifahamu kanuni hizi za kimungu za mahusiano na umedhamiria kuziishi bila kuzidondosha hata moja. Hebu piga picha, unapata binti ambaye amezijua kanuni hizi na amedhamiria kuwa mwaminifu na kuto kuidondosha hata moja. Pata picha, unakutana na kijana wa namna hii, hiyo ndoa Mungu anatukuzwa. Maana yake hatusemi changamoto hazitakuwepo, maana tuko duniani, ila watajua namna ya kuzipeleka changamoto kwa Mungu. Watakaa, watazungumza, wanaelewa kanuni hizi za kimungu, wanajua vita walioko nayo. Kwa leo tutaishia hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.